Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu sana kwa kuwa basi ametufikisha mbali tumefika. Yeye ni Mungu mwaminifu, muweza wa yote. Karibu tuenende kwa pamoja katika sehemu ya himizo hii leo, na nashukuru kwamba umeweza kuenenda nasi. Jana tulikuwa tunajifunza jambo lingine tofauti, tukisema kwamba this too shall pass. Hii ambayo unapitia itapita tu. Whatever you're going through, tunasema this too shall pass. Kwa hivyo haijalishi ni yepi, haijalishi ni changamoto zipi ambazo unapitia, lakini nikawa nahisi kujuza mtu kwamba usikate tamaa. Hata hili ambalo wapitia, hata hizi changamoto ambazo wapitia zitapita pia, lakini pia kuna ndoto ambayo uko nayo watamani sana ipate kutimia. Hiyo ndoto will come to pass. Haya, kwa hivyo basi natumai umeelewa hivyo. This too shall pass and whatever you believe in God for will come to pass in Jesus name. Amen. Usikate tamaa. Kwa hivyo kama ulikosa, iko pale kwenye mtandao wetu wa YouTube. Tafuta tu himizo letu hapo jana. Enda tu tafuta, hii ni Victor Mandala YouTube channel. Kwa hivyo ukiandika tu Himizo Victor Mandala unapata pale, alafu angalia ile tuliweka yesterday, itakuwa vema zaidi, utapata pale. Na ukipata pale, ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, naomba hivi subscribe. Kwa njia moja unanisupport hii channel grow, na zaidi pia itatusaidia sote kwa pamoja, ili nawe pia usiachwe nyuma kivyovyote vile. Kwa hivyo subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Naam. Na vile vile pia baada ya pale, iwapo ungependa kusemezana nami pale, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo. Jana kuna mtu mmoja alinipigia kutoka Nandi na akawa anashuhudia yale Bwana amemtendea. Nashukuru Mungu kwa ajili yako ndugu yangu, Mungu akutende wema. Na kwa yote yule nataka tuombe pamoja, tutiane moyo na kadhalika. My personal mobile number ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Kuna wale ambao nimesema personal mobile number kwa sababu kuna watu ambao huwa hawaamini kwamba inaweza kuwa ni nambari yangu, anasema hapana, labda ni PA na kadhalika. Ni mimi mwenyewe na hiyo, that's why nasema personal mobile number. Kwa hivyo ukipiga pale tasemezana moja kwa moja. Iko na WhatsApp, SMS na kadhalika, unaweza ukapiga na vile vile pia iko na M-Pesa, unaweza support huduma hii, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Naam. Kwa sasa basi niruhusu tuenende pale katika kitabu cha Waibrania. Nataka tufanye ni somo ambalo kidogo huenda labda walijua, lakini nataka tuliangazie kindani kidogo. Kuna kitu nataka tujifunze pale ambacho basi nilihisi kwamba si cha kawaida ndani mwangu, of course kwangu, na nahisi kwamba sote kwa pamoja ninapofika mahali nikisoma Biblia nikipata kitu ambacho kinaniguza, maana mara nyingi nikija kuhubiri hapa ama kuhimiza hapa huwa ni kitu ambacho kimeniguza kwanza, nahisi kwamba nahitaji pia kuambia msikilizaji wangu, kwa hivyo ana mtazamaji wangu. Kwa hivyo popote pale ulipo basi naomba tusome kwa pamoja. Naam, mara nyingi tumesoma andiko hili kuhusiana na imani. Niruhusu tusome kitabu cha Waibrania, waraka kwa Waibrania sura yake ya 11 mstari wake kuanzia wa kwanza. Biblia inasema kwamba kuwa na imani na kuwa na hakika ya mambo kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayo tumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Verse 4. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyokuwa bora kuliko ile ya Kaini. Kwa imani yake alikubaliwa na Mungu kuwa mwadilifu. Mungu mwenyewe alizikubali sadaka zake kwa imani yake, ingawa alikufa bado ananena. Mstari wa 5. Kwa imani Henoki alichukuliwa na Mungu asipate kufa, hakuonekana tena kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua. Maandiko yanasema kwamba kabla ya kuchukuliwa kwake yeye alikuwa amempendeza Mungu. Naam, utaendeleza pale taratibu mstari mpaka kifungu cha 9 upate kuelewa bila ongea kuhusu kwa imani, kwa imani. Na niruhusu katika kitabu cha Waibrania nisome katika tafsiri ya Kiingereza mstari wake wa kwanza, Hebrews chapter 11, ni chapter 11 verse 1. Nafikiria pale kwa lugha ya Kiingereza na niweka vizuri zaidi chapter 11 verse 1.
Biblia inasema vipi? Ya Kiswahili, ya Kiingereza ni kubwa. Learned friend, eh? Sawa, no, just kidding. Biblia inasema kwamba now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Baba Mungu, tusema asante kwa ajili ya neno lako. Twakushukuru asubuhi ya leo Baba. Tusaidie kwamba ninapomega neno hili Baba, nikapate kulimega kwa njia ambayo itaeleweka vema. Nisaidie Roho Mtakatifu, nijaze zaidi, nitumie upendavyo na punguo zidi kuongezeka kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam, Biblia inaongea kuhusu pale kwa Kiingereza kwamba now faith is the substance of things hoped for. Naam, niruhusu nitoe tu mfano mmoja kwanza ndio angalau pate kunielewa vizuri. Kuna mtu mmoja alisema hivi: nikifika mahali unanijua, alafu tupatane kwa mkutano, tuseme kama tungekuwa, unajua sasa hivi unanitizama kupitia kwa mtandao, lakini tungekuwa tumepatana, tuko pale mundo kwa mundo, tuko moja kwa moja, alafu niangalie na bridge labda kwa kanisa lenu, nahubiri kwa kanisa lenu, alafu niangalie hivi na nikuone pale wewe ambao unatizama pale, alafu nikwambie sasa uniambie niko poa, ni rent tu ya nyumba inanisumbua. Nikuuliza rent yako ni pesa ngapi? Niambie 10,000. Nikwambie baada ya ibada hii 10,000 nakupatia. You see, utaniambia nini? Wakati nitakwambia hivyo, sijakupatia, lakini nakwambia baada ya ibada hii nakupatia hii 10,000 unahitaji, kwa sababu bado na preach, so lazima nimalize kupreach alafu nikupatie. Kila ambacho utaniambia ni kwamba asante, utanishukuru. La ajabu pale ni kwamba unanishukuru na sijakupatia. Na katika tafsiri hiyo ikapata kueleweka kwamba wakati unashukuru ni kwa sababu unajua mimi nimekuja kanisani kwenu, mimi najuana na pasta wako, mimi umenijua kupitia labda hewani na kadhalika. Kwa hivyo unajua kwamba siwezi sema kitu cha uongo, kwa hivyo unaniamini. I'm not a politician. Wanasiasa ndio mara nyingi wanasema vitu na wanakuenjoy tu, lakini I'm not a politician. Si wote, of course kuna wengine wanasema kweli. Naam, kwa hivyo I'm not a politician. Mimi ni mtumishi wa Mungu na I have nothing to gain kwa kudanganya or nothing to lose. Kwa hivyo mbona nikudanganya basi? So ninaposema hivyo unasema asante, thank you. Hata wengine walokole wanaongeza pale amen, thank you. Kwa hivyo unashukuru. Hiyo sio shukrani. Mtu mmoja alisema kwamba that is what we call faith. Kwa sababu Biblia inasema vipi ukisoma pale katika kitabu hiki? Nataka unielewe vizuri. Kwa sababu umesema asante na hujapata. Umesema asante na hujaona nikikupatia. Umesema asante na huko sure kama niko nazo ama sina. Lakini kila ambacho najua ni kwamba Victor hawezi nidanganya. Kwa hivyo anasema ukweli. Na juu sababu anasema ukweli, naamini anaenda kunipa. Saa hizo unaanza kuangalia, hata ukipata message ya landlord anakwambia, hey, uko wapi? Nataka rent yangu. Unamwambia na kutumia rent yako before the day ends. Yani uko sure, unamjibu na ujasiri kwa kwamba I'm paying that rent before the day ends. So kuwa mpole, tulia, kuwa mpole. Saa hizo unakuwa uko na ujasiri fulani, na saa hizo sijakupatia. Naam, kwa hivyo hiyo niruhusu niite imani. Kwa nini? Biblia inasema vipi katika mstari? Nataka unielewe vizuri. Mstari wa kwanza inasema now faith is the substance of things hoped for. Oh. So ni vitu ambavyo unatumainia. Kwa hivyo napoangalia pale, alafu ukisonga mara pili katika mfano huo, nikifika mahali baada ya ibada, alafu niende labda nilikuwa nimeacha kwa gari, niende kwa wallet nichukue shilingi 10,000 ama hata kwa simu wherever, lakini wacha nichukue tu ndio ikuwe literally, nichukue shilingi 10,000 nikuletee cash na kupatia na kuambia, hey my friend, shika, nilikuahidi 10,000 ndio hii, chukua. Nini utaniambia tena? Utaniambia oh, thank you so much. Utaniambia nini? Bado utaniambia asante. Asante hiyo ya pili inamaanisha nini? Ya kwanza ilikuwa ni imani, ya pili ni shukrani. Oh, lakini zote ni asante. Kwa hivyo unaona tofauti. Ya kwanza ilikuwa ni imani kwa sababu hujapata, lakini unaamini. Ya pili kwa sababu ushapokea ni shukrani, ni gratitude. Unamwambia Bwana asante. Wow. Victor, sikuwa hata mimi mwenyewe nilisoma, nilifika pale nikasema haya, hata mimi sijaielewa hivi kwamba kumbe kuna asante moja unaweza mwambia, unaweza sema asante ambayo ni imani, na asante nyingine ikuwe ni shukrani. Wow. Na zote ni asante. Kwa hivyo basi ninapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, kuna watu ambao mara nyingi tumeongea kuhusu sadaka ya shukurani. Unafika mahali unatoa sadaka kumwambia Bwana, naam, nataka upate kuelewa kuna sadaka ambayo unaweza katoa ya shukurani, ndio ni shukurani, unasema ndio, lakini sio shukurani kimaandiko, ni imani.
Na naomba asubuhi ya leo, kama kuna mtu unasikia ni wakati unaenda mbele zake Mungu, kuna kitu labda unatamani Bwana akutendee, ni wakati unaenda mbele zake Mungu, uanze kumshukuru in advance, umwambie maneno, umwambie asante kwa ajili ya ndoa, hata kama hujaolewa, asante kwa ajili ya mtoto, hata kama huna mtoto. Kuna mtu ambaye inafika mahala ambapo unahitaji kutoa sadaka ya shukrani, unaambia, unafika mahali unatoa. Sasa hivi napoongea na wewe, unafika mahali unasema ndio saa hizi napata salary ya 10,000, but I'm believing God for double salary. Naamini Mungu kwa ajili ya salary ya 20,000. Kwa hivyo saa hizi natoa shilingi hizi 10,000, natoa hizi shilingi 2,000, nikiamini Mungu kwamba tithe yangu itakuwa 2,000, haitabaki 1,000 vile ilivyo. Kwa hivyo natoa hii 2,000 kwa ajili ya kusupport huduma hii, lakini natoa hivi. Hiyo ni imani. Kuna mtu ambaye nakumbuka kuna dada fulani ambaye alikuwa amekaa bila kupata mtoto na akafika mahali, I don't know what happened, akapata ufunuo tu aina yake, akaamua kwenda kununua nguo za mtoto, akanunua nguo za msichana, akajipanga. Na saa hizo si mjamzito na amepimwa mara kadhaa mpaka amefika mahali hata mume wake ame give up, amekubali, accept and move on. Kwa hivyo ametulia. In fact wameweza kudiscuss kuhusu kuadopt mtoto, wameweza kudiscuss polepole, hawajakubaliana, lakini wako hiyo discussion, wanafikiria, wanawazia hilo kuadopt mtoto. Kuadopt si vibaya, lakini basi ndio hao dada akafika mahali akasikia no, imani ikamjaa, akaenda akanunua nguo za mtoto mdogo msichana. La ajabu ni 9.5 months down the line alipata mtoto tena wa kike vile alitarajia. Mungu ni mwaminifu. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, sijui nazungumza nani hii wakati huu, kwamba ni wakati umwamini Mungu, kwamba tumejua kwamba wakati unapochukua hatua kabla itendeke, maana Biblia inasema kwa Kiingereza, nisome tu mstari wa mmoja, now faith is the substance. Substance, yani kufanya kitu, substance. Nafikiri unakumbuka what is the substance kwa ulipofunzwa shuleni. Substance of things hoped for, vitu ambavyo unavitumainia. Sijui unatumainia nini kwa ajili ya Mungu. Unaamini Mungu akupe gari, unaamini Mungu akupe nyumba, unaamini Mungu akupe ndoa, unaamini Mungu akupe promotion, unaamini Mungu akutendee jambo. Ni wakati sasa uingie kwa simu yako useme kwamba naamini Mungu, nataka kwa ajili ya kazi yake, nataka kutoa hiki, nataka kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu namwamini aweze kunitendea, kwa sababu namwamini, maana ni Mungu mkuu. Kwa hivyo pote pale ulipo, sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini nakwambia kwamba ni wakati, maana imani ndio hiyo. Nilikujuza kwamba nikikuahidi, nikikwambia saa hizi nitakupatia shilingi 10,000 na utasema asante. Hiyo asante si asante ya shukrani, kwa sababu sijakupatia, ni asante ya imani, by faith. Lakini napokupatia hii 10,000 unafika mahali unasema asante, ni kwa sababu asante, kwa sababu nishakupatia, ni asante ya gratitude, ya shukrani. Mungu atusaidie tukapate kuelewa mbinu hizo zote na tutumie both. It is good to apply both. It is good to balance. Napoangalia pale, of course maybe nitapata kuendeleza zaidi, nitapata kujuza what are triggers of faith. Triggers of faith. Nitaendeleza labda hapo kesho, maana muda huniruhusu zaidi kuendelea pale, lakini basi nitagusia tu maybe moja moja hapa ambayo ni ya muhimu zaidi, nitagusia hapo kesho. Kwa hivyo, lakini zaidi ya yote, kila moja nakusia asubuhi ya leo ni uchukue hatua. Labda wasema kwamba Victor, ningependa basi nichukue hatua moja kwa moja. Wasema kwamba ningependa kutoa kwa imani. Unaweza kutumia nambari hii ambayo nakupa, ambayo ni 0722 24 39 49. Wasema kwamba naamini Mungu kwa ajili ya kitu fulani, naamini atanitendea, naamini Mungu ataniwezesha katika jambo hili. Na unapomwamini Mungu, basi chukua hatua. Ni vitu things hoped for. Kwa hivyo unatoa shukurani kwa matoleo yako kwa kitu ambacho naamini Mungu kwacho. Unaenda mlimani kuomba, unafunga na kuomba, ukimwambia Bwana asante kwa ajili ya ndoa yangu na hujapata mtu. Unaambia Bwana asante kwa ajili ya gari ya huduma, kwa ajili ya shamba, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya vyombo vya kanisa, na bado hujapata. Unaambia hiyo ni imani. Nashukuru Mungu, it is by faith. Mungu akainue kiwango cha imani yako. Mwamini zaidi, mtolee zaidi, simama pamoja na kazi yake, ukiwa na shukurani ndani mwako, hata kwa vitu ambavyo hajakufanyia, ukimwamini kwamba anaenda kufanya, maana ni Mungu mwaminifu, mweza wa yote. Kwa hivyo pote pale ulipo, waweza semezana nami, waweza nipigia simu, waweza toa sadaka yako ya shukrani, waweza toa ya imani, wacha niseme ya imani kwa wale ambao wanaelewa pale, ya imani, kupitia kwa hii nambari 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Labda wahitaji tuombe pamoja, tutiane moyo na kadhalika. Feel free kutumia hii, na WhatsApp, na SMS ni sawa. Feel free kuitumia na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nimekujuza ni 0722 24 39 49. Mungu akutende wema unapotoa sadaka ya imani, unapoomba maombi ya imani ya shukrani kwake Mungu kwa imani, kwa kuwa ashatenda, kwa jina la Yesu Kristo. Amini, yeye aliyeahidi ni mwaminifu na atatenda kwa jina la Yesu. Amen. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele kwa hapa kando, just click pale, alafu copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Then click thumbs up, inamaanisha like. Ni support kwa njia hiyo pia, na Mungu akutende wema. God bless you. I love you all. Subscribe, eh? And bye bye.